Andiko letu la mwaka tulisema ni Kutoka 33 mstari wa 14 na Kutoka 34 33 mstari wa 19 na Kutoka 34 mstari wa 29 na 30. Bwana Yesu asifiwe sana. Katika Kutoka tulisema Mungu ameahidi upako ambao ametumia neno uso kwenda pamoja na sisi, na ameahidi kutuletea mema yote ambayo ilikuwa tuyatafute. Upako huu ni wa kukuletea mema, sio wa kwenda uyatafute. Utakutana nayo wakati hujui kwamba hapa ndipo nitakutana nayo. Mungu akisema amesema. Mungu akinena amenena. Mwaka 86 nikiwa kwenye kongamano la Pasaka, mama mmoja ambaye alikuwa ni mchungaji anaitwa Ana, nikiwa hata ushemasi sina, nikiwa hata sina jina lolote kanisani, ila nina jina la moja la kuwa nimeokoka. Mama yule alifanya ibada hii. Palikuwa na wachungaji wasiopungua 36. Palikuwa na wazee wa kanisa wasiopungua 200. Palikuwa na mashemasi mamia. Ilikuwa ni makanisa mengi kidogo. Palikuwa na viongozi wa idara, palikuwa na maaskofu. Yule mama Mungu akasema naye nikiwa nimekaa mbali kabisa na mkutano. Akaniambia njoo. Akaniita mwanangu, njoo mwanangu. Nilipofika akalia, akadondoka. Akaomba nipige magoti, nikapiga magoti. Nilipopiga magoti akainua mkono wake akiwa amelala chini amedondoka. Akisema mafuta ya Mungu yanakwenda na huyu mtu. Mwaka 86. Na mafuta hayo yatatiririka kwenda kwa wengine. Toka hapo nikawa nikisema neno linatokea. Toka hapo nikawa nikitamka neno linatendeka. Toka hapo mtu akishindana na mimi anaharibikiwa. Ni ule upako aliouachilia yule mtumishi wa Mungu juu yangu. Roho Mtakatifu kwa neno hili akaachilie upako juu ya maisha yako, ambayo yatatenda kazi sio kwa nguvu zako. Na watu bado hawajanielewa ninachokisema. Mungu anaposema na Musa neno hili, alikuwa anaachilia upako utakaotenda badala ya Musa mwenyewe. Maana yake uwepo wa Mungu juu ya maisha ya Musa utakaotenda kazi badala kazi za Musa zote za wito wake badala ya yeye kuzifanya. Wajibu wa Musa ataubeba Mungu katika maisha ya Musa. Haleluya. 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 Roho Mtakatifu leo atakupaka upako huu. Lile ambalo ulikuwa unapigana nalo, upako ukapigane nalo. Haleluya. Katika jina la Yesu Kristo. Biblia inasema ule mstari wa 30 wa 14. Mstari wa 14 Biblia inasema hivi, nitasoma mwenyewe. Biblia inasema akasema.
Uso wangu utakwenda pamoja nawe, nami nitakupa raha. Alikuwa anatamkiwa upako Musa. Hautakuwa na nguvu za kufanya wewe kwa shida. Uso wangu utakwenda pamoja nao. Na mstari wa 19 Biblia inasema, akasema, nitapitisha wema wangu wote mbele yako, nami nitalitangaza jina la Bwana mbele yako, nami nitamfadhili yeye nitakayemfadhili, nitamrehemu yeye nitakayemrehemu. Na Mungu aliniambia hili ndio neno Mungu analotaka kutenda kwako. Katika Matendo ya Mitume 10:38 Biblia inasema habari za Yesu wa Nazareti, jinsi Mungu alivyomtia mafuta kwa Roho Mtakatifu na nguvu, naye akazunguka huko na huko akitenda kazi njema na kuponya wote walioonewa, kwa maana Mungu alikuwa pamoja naye. Andika maneno haya uyatunze, na uyaandike kwenye karatasi, na uyaandike kwenye moyo wako, uyaandike kwenye ufahamu wako, uyaandike kwenye roho yako, yakae ndani ya moyo wako, uyaandike. Andika manufaa na makusudi ya upako. Manufaa na makusudi ya upako. Upako ni neno la Kiebrania ambalo Waingereza wamelitafsiri anointing, upako, ambalo ukilitafsiri linatafsirika kutengwa maalum na kuingiziwa uwezo na nguvu zitakazokuwa kila unapotaka kufanya zinatangulia kufanya. Anointing. Unapotaka kutenda zinatangulia zenyewe. Sanduku la agano lilikuwa limepakwa upako. Mtu alipojaribu kulisaidia akafa. Kwa habari ya Matendo 10:38 Biblia inasema habari za Yesu wa Nazareti, jinsi Mungu alivyomtia mafuta. Yesu ni jina la taaluma. Yesu ni jina la taaluma. Lakini Kristo ni jina la kutengwa, la kuteuliwa, ambalo tafsiri yake mpakwa mafuta. Neno Kristo tafsiri yake mpakwa mafuta, mwenye upako. Neno Kristo ambalo kwa Kiswahili tunalitafsiri Masihi, mpakwa mafuta. Haleluya, haleluya. Sasa Yesu anasema Mungu amemtia mafuta kwa Roho Mtakatifu. Andika hivi: upako ni nguvu ya Roho Mtakatifu inayowakilisha uwepo na neema na nguvu ya Roho na nguvu ya Mungu katika maisha ya mtu. Upako ni nguvu ya Roho Mtakatifu inayowakilisha neema, uwepo, utendaji wa nguvu za Mungu katika maisha ya mtu au ndani ya mtu.
Anasema Mungu alimpaka mafuta iliyosababisha utendaji wa kuzunguka huku na huku akitenda kazi njema. Ni nguvu inayofanya kazi. Oh. Mungu akikupaka mafuta, nasikia kuna kitu Mungu anatenda. Kuna mtu ninapotamka kuna kitu kinatokea ndani yake sasa hivi. Ninapozungumza maneno haya, kuna upako unaingia ndani yake. Kuna mtu ninaponena sasa hivi anatiwa mafuta, anapaka mafuta kwa Roho Mtakatifu. Na katika Isaya sura ya 61 mstari wa 10 wa kwanza hadi wa 11, Biblia inasema Roho ya Bwana Mungu i juu yangu, kwa sababu Bwana amenitia mafuta ni wahubiri wanyenyekevu habari njema, amenituma ili kutangaza, ili kuwaganga waliovunjika moyo, kuwatangazia mateka uhuru wao, na hao waliofungwa habari za kufunguliwa kwao. Kazi ya upako, kusababisha utendaji kwenye matatizo yabadilishwe kwa nguvu ya upako. Kwenye vifungo upako unakata. Anasema Roho, huyu ni Isaya anatabiri, lakini yeye mwenyewe, nisikilize kwa habari ya Isaya, alipewa neno hili ingawa anatabiri kwa ajili ya Kristo, yeye mwenyewe alipakwa mafuta awe na neno atakalosema nchini Babeli ya wakati ule, Iraki ya leo, akatangaze uhuru wa Waisraeli kutoka kwao, kwa sababu amepakwa mafuta ya Roho Mtakatifu. Atatamka tangazo la kutoka kwao na watatoka. Ule upako utasababisha watoke kwa neno analolisema. Sijui kama unanielewa. Isaya alishukiwa na Roho Mtakatifu. Aliposhukiwa akawa na ujumbe ambao akiusema unaleta matokeo kwa wale wanaosikiliza kwa kupakwa mafuta. Akatembea kutoka Israeli akaelekea Babeli. Alipofika katikati ya jiji la Babeli akasema, oh, Roho wa Bwana Mungu yu juu yangu, amenitia mafuta niwatangazie walioonewa habari ya uhuru wao. Aliposema hivyo, sikiliza, Israeli wote wakajisikia kwamba hatuwezi kuendelea kuwa watumwa, kwa sababu ndio upako waliopakwa. Roho wa Bwana akipaka mafuta mtu kwa ajili ya kusema, akisema wewe si masikini, mtu yule anajisikia si halali kuendelea kuwa masikini. Ule upako unaleta ndani nguvu ya kusikia kwamba mimi ni mtu wa kufanikiwa, mimi ni mtu wa kutoka kwenye shida, kwa sababu ya yule aliyetamka amepakwa mafuta ya kutamka hiyo. Haleluya, haleluya, haleluya. Isaya alipakwa mafuta aende Babeli. Ndio maana anasema habari hizi, amenipaka mafuta ili niwahubiri wanyenyekevu habari njema, amenituma ili kuwaganga waliovunjika moyo. Upako wake, wamekata tamaa Israeli nchini Babeli, wamekubali kuwatumikia Wairaki, wamekubali wawe watumwa miaka yote mpaka wafie hapo. Lakini aliposema akasikia kutiwa ujasiri kwa sababu ya ule upako. Anasema kuwatangazia mateka uhuru wao. Israeli ni mateka nchini Babeli wakati Isaya anakwenda, lakini anasema kutangaza Ya kisasi cha Mungu wetu, kutangaza mwaka wa Bwana. Amepakwa upako kuanzisha mwaka wa uhuru, wa furaha, wa kutoka kwenye shida. Roho wa Bwana ananena ndani ya Isaya akiwa ametiwa mafuta kwa Roho Mtakatifu. Anasema, na siku ya kisasi cha Bwana wetu na kuwafariji wote waliao, kuagiza hao walio katika Sayuni wapewe taji ya maua. Kule Sayuni ambapo ni Yuda, kulikuwa na watu wamebaki. Sikiliza, Wababeli walikuwa wakiteka, walikuwa wanafanya hivi: wanawachukua wenye afya, wasomi, viongozi, makuhani, wachungaji, watumishi wa Mungu, manabii, wanawabeba, wanaacha vikongwe, wagonjwa, walemavu, wabovu kiafya, ndio walibaki pale Sayuni. Sasa hawana mtu wa kuwasaidia hata wakivamiwa. Sasa anasema nimepewa upako wa kuwaendea wale ambao wameona ni scraper, wameonekana scraper, hawafai chochote, hata tukiwateka kwa upako ninawapelekea. Ndio anapowaambia huu mstari huu, kuwaagiza hao walio katika Sayuni wapewe taji ya maua badala ya majivu. Walipofanyiwa hivyo, walipaka majivu na kuvaa magunia kwamba tumeisha, lakini anawaambia hapana, wavae vizuri, wapendeze, wajipambe, wavae nguo za zambarau. Anawaambia wavae nguo kama wafalme. Kwa sababu ya upako anawatangazia yale ambayo yatatokea. Upako unatamka mambo yatakayotokea na unasababisha yatokee yaliyoazimiwa na Mungu. Na anasema badala ya majivu mafuta ya furaha, badala ya maombolezo vazi la sifa, roho nzito, badala ya roho nzito wapate kuitwa miti ya haki iliyopandwa na Bwana ili atukuzwe. Nao watajenga mahali pakale palipoharibiwa. Yaani hawa pamoja na kwamba hawawezi kujijenga tena, lakini upako utasababisha kujijenga tena. Andika hivi: upako ni nguvu inayotenda kazi kinyume cha ubinadamu. Wakorintho wa kwanza, nisaidie kusoma sura ya 2 mstari wa kwanza hadi wa 5. Hakuna aliyefika. Anasema, basi ndugu zangu, mimi nilipokuja kwenu sikuja niwahubiri siri ya Mungu kwa ufasaha wa maneno wala kwa hekima, maana naliazimia nisijue neno lolote kwenu ila Yesu Kristo, naye amesulubiwa. Nami za Roho, na ili imani yenu isiwe katika hekima za wanadamu, bali katika nguvu za Mungu. Upako ni utendaji wa kimungu, si wa kibinadamu. Upako ni kitu kinaingizwa na Mungu ndani, kinasababisha kufanya kazi. Katika sura ile ya 4 mstari wa 19 hadi 20 nasema, lakini nitakuja kwenu upesi nikijaliwa, nami nitafahamu si neno lao tu waliojivuna, bali nguvu zao. Maana ufalme wa Mungu hauwi katika neno, bali katika nguvu. Andika asili ya upako na mazumuni yake. Asili ya upako na kazi ya upako. Tusome, naomba mtu mmoja nisaidie kusoma Kutoka 30:22 hadi 38. Na mwingine naomba nikikutaja simama. Haya, mwingine anisaidie kusoma Mwanzo 31:13. Mwanzo 31, ameshasimama sawa.
Na mwingine anisaidie Mwanzo 28 mstari wa 18 hadi 22. Nataka nikueleze upako ni kitu gani. Ehe. Soma wa kwanza kutoka.
30:22.
Ehe.
Kisha Bwana akasema na Musa na kumwambia, jitwalie manukato yaliyo bora, manemane mbichi shekeli 500, na mdalasini wenye harufu nzuri nzuri nusu ya kiasi hicho, yaani shekeli 250 na 250, na kane shekeli 250, na kida shekeli 500, kwa kuiandama shekeli ya mahali patakatifu, na mafuta ya zeituni kiasi cha vibaba 5. Nawe utafanya mafuta ya kutiwa matakatifu, marhamu iliyochanganywa kwa kazi ya ustadi ya
Mtengenezaji.
mtengezaji manukato, yatakuwa ni mafuta matakatifu ya kutiwa. Nawe
Ishia tu hapo, lakini unatakiwa usome mpaka mstari. Nataka nikuonyeshe asili ya neno upako. Unatakiwa usome mstari wa 22 mpaka 34. Nisikilize tu nitakueleza. Hebu wewe wa Mwanzo soma.
31 mstari wa 13.
31 mstari wa 13, Biblia inasema, mimi ni Mungu wa Betheli, huko ulikotia mafuta nguzo na kuniwekea nadhiri. Sasa ondoka, toka katika nchi hii, urudi mpaka nchi ile uliyozaliwa.
Na Mwanzo 28:18.
Mwanzo 28:18, neno la Mungu linasema, basi Yakobo akaondoka asubuhi na mapema, akalitwaa lile jiwe aliloliweka chini ya kichwa chake, akalisimamisha kama nguzo na kumimina mafuta juu yake.
Basi ishia hapo. Maandiko yaandike, utasoma taratibu. Nisikilize, usisome sasa. Nisikilize. Nataka nikupe upako ni kitu gani. Katika historia ya dunia nzima hii, watu wa Mashariki ya Kati ni wataalamu wa manukato kuliko kokote mpaka leo. Bwana asifiwe. Ni wataalamu wa manukato, perfume kuliko kote, na wana taaluma ya kutengeneza aina tofauti tofauti. Lakini Mungu alipotaka kuleta upako, akawapa hesabu ambayo hata wataalamu wote hawaijui. Bwana asifiwe sana. Muda wangu wa kusoma hautatosha, maandiko ni mengi. Nimekupa utayasoma mwenyewe. Mungu alipotaka kuleta upako, akawapa hesabu ya mchanganyiko ya tofauti, kama hesabu aliyotoa kwenye meli ya Nuhu, wakati watengenezaji wote wa meli duniani walikuwa hawawezi kutengeneza meli ya hivi, akatoa hesabu yake. Bwana asifiwe sana. Ili alete upako, akatoa mchanganyiko wa tofauti ili kitokee kitu kinaitwa mafuta matakatifu yatakayokuwa upako. Haleluya. Bwana asifiwe. Bwana asifiwe. Kwa nini akaleta mchanganyiko wa ajabu ambao hauwezi kufikiriwa wala kubuniwa? Upako ni utendaji kutoka kwenye nafsi ya Mungu. Hautokani na uwezo wa binadamu, hautokani na uzoefu wa binadamu, hautokani na utendaji wa binadamu. Kwa hiyo taaluma zote ndani ya upako zinaweza kusaidika. Haleluya, haleluya. Yaani hata kama ni mcheza mpira akigundua kwamba mimi nataka kucheza mpira, halafu apakwe mafuta ya kucheza mpira. Haleluya, Bwana asifiwe sana. Sasa katika utengenezaji huu wa mafuta kulileta maana zifuatazo. A, kutenga maalum, ambalo tunapata neno wakfu. Kutenga maalum. Tulipomwona Kijana asiyependa kuoa, si ndio? Hakuna kijana asiyependa kuona kwamba nipate msichana nichumbie, lakini mimi nikatengwa, nikawa sijisikii hata kuchumbia. Hello. Hello. Mungu anakuspecialize kwa mambo yake. Hallelujah. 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 Ile movie, mambo niliyoyapenda duniani, fedha niliyoipenda. Niliwahi kukushuhudia mimi nilikuwa napenda fedha. Siku mara mbili nakumbuka tumevamiwa na baba na majambazi wana bunduki. Baba anasema achana na hela utakufa, yatupe huko. Achana na dhahabu. Mimi niliichukua mbele ya bunduki na watu wanauawa. Nipende. Lakini mafuta yalipoingia nikapenda watu kuliko fedha. Nikaona cha thamani ni watu kuwakutanisha na Yesu Kristo. Hallelujah. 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 Fahari yangu ni kumkutanisha mtu na neema ya Yesu Kristo. Hicho ndicho kikawa na nguvu kwenye moyo wangu. Moyo wangu nikawa natamani namna gani ninaweza nikamchukua Yesu nikamwingiza kwenye moyo wa mtu, nikamwingiza, nikachukua neno la Mungu, ndicho kikawa cha thamani. Upako ukaanza kutenda kazi. Glory to God. Hallelujah. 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 Nataka niseme na wewe juu ya ibada hii, na Mungu leo akupake mafuta. Hallelujah. Mungu leo akupake mafuta. Bado kuna vitu unavyovipenda kiasi kwamba vinakuzuia kumpenda Mungu. Mafuta matakatifu yatatenda kazi kwako. Hallelujah. Okay. Kazi ya pili yanaleta, baada ya kukutenga, yanaleta nguvu isiyo ya kiumbe chochote. Unaweza ukasoma ile Kutoka 28:40 na Kutoka 40:9 hadi 11. Kama kuna mtu anaweza kusoma kwa haraka.
Kutoka 28:40 Biblia inasema, kisha utafanya kanzu kwa ajili ya wana wa Haruni, nawe wafanyie mishipi, wafanyie na kofia.
Ishia tu hapo kwamba hata watengwe, utengwaji wako wao udhihirike. Lakini kuna maandiko mengine itabidi tu niyasome. Samueli wa kwanza 9:16, naomba mmoja asimame asome. Wa pili asimame Samueli, asome Samueli wa kwanza 10:1 hadi 7. 10:1 hadi 7. Na mwingine asome Samueli wa kwanza 16:1 hadi 13. Nataka nikuzungumzie, nikufundishe chanzo cha upako na ukielewe. Soma.
Samueli wa kwanza 9:16 Biblia inasema, kesho wakati kama huu nitakuletea mtu kutoka nchi ya Benjamini, nawe mtie mafuta ili awe mkuu juu ya watu wangu Israeli, naye atawaokoa watu wangu na mikono ya Wafilisti, maana nimewaangalia
Yatunze maneno haya. Soma pole pole halafu nimuonyeshe mtu mambo ya kumaka. Hebu soma.
Samueli wa kwanza 9:16 Biblia inasema, kesho wakati kama huu nitakuletea mtu kutoka nchi ya Benjamini,
Nitakuletea mtu kutoka nchi ya Benjamini. Kwa nini Mungu anamwambia nitakuletea mtu kutoka nchi ya Benjamini? Benjamini hawawi wafalme, sio ukoo wa kifalme, hawana uwezo wa kutawala. Sio, unanielewa? Wa Benjamini sio watawala, lakini ukimtia mafuta, mafuta yatamfanya awe mtawala. Haleluya, haleluya, haleluya. Endelea.
nawe mtie mafuta ili awe mkuu juu ya watu wangu Israeli,
Yeye mwenyewe hana kitu chochote Anachoweza kufanya ufalme, lakini mafuta yatamfanya awe mfalme na yatamfanya awe mwokozi. Ehe.
Naye atawaokoa watu wangu na mikono ya Wafilisti. Maana
Hana uwezo wa kupigana na Wafilisti, lakini upako utamfanya apigane na Wafilisti. Sijui kama unaelewa. Yako mambo ambayo huwezi, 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 na kwa njia zozote, kisayansi huwezi, kisaikolojia huwezi, kimaumbile huwezi, lakini mafuta. Haleluya, haleluya. Yako magonjwa ndani ya mwili yako ambayo huwezi kuyapambana nayo na kwa matibabu hayawezekani. Lakini mafuta, kwa kutiwa mafuta atawapiga Wafilisti. Haleluya, haleluya. Kwa kutiwa mafuta hawezi kupigana na Wafilisti, lakini mafuta yatapigana na Wafilisti. Haleluya. Ehe. Soma wewe 10 mstari wa kwanza.
Ndipo Samweli akatwaa kichupa cha mafuta, akayamimina kichwani pake, akambusu, akasema, Je, Bwana hakukutia mafuta uwe mkuu juu ya watu wake Israeli?
Ehe.
Nawe utamiliki watu wa Bwana na kuwaokoa na mikono ya adui zao.
Ngoja nikwambie kidogo, bado kuna watu hawaelewi. Huyu Sauli ni mtu mdogo sana, hastahili, hana sifa ya kuwa kiongozi wa taifa kama Israeli, lakini mafuta yanampa ukuu, mafuta yanamstahilisha. Upako unaondoa hali yako ya uduni wa kuwaza, uduni wa kuzaliwa, uduni wa kurithi. Roho Mtakatifu analeta upako ambao hata waliokuzaa wanakupigia magoti. Haleluya, haleluya. Upako unatenda kazi kinyume na ulivyo wewe. Hata mume wako atakushangaa, anasema hapana. Oh, upako unatenda kazi. Sikiliza, Mungu akusaidie kuelewa juu ya kile ambacho Musa aliambiwa juu ya upako. Uso wangu utakwenda pamoja nawe. Na Mungu amesema na kanisa hili, anasema na wewe, mwaka huu uso wa Mungu utakwenda pamoja na wewe, upako utakwenda pamoja na wewe. Yale ambayo wewe ni duni sana, oh, wewe ukijiangalia si mtu unayeweza kufanya mambo makubwa, wala hujiwazii, na hata mtu akikwambia utacheka kicheko cha kama ukejeli, lakini upako utakuwezesha kuyafanya yale ambayo hauna sifa ya kuyafanya. Oh, kama ni shuleni, upako utakufanya utapata alama ambazo hata mwalimu atashangaa, labda wamekosea wasahihishaji, au nimekosea, sio kidaftari au sio mtihani wa fulani, ni wa mwingine, huyu ni wa kupata haya. Kumbe upako unatenda kazi, upako unatenda kazi, upako unatenda kazi. Oh, watu wa Israeli walijua kazi ya upako. Haleluya. Hebu endelea kusoma.
Nawe utamiliki watu wa Bwana na kuwaokoa na mikono ya adui zao. Kisha hii itakuwa ishara kwako ya kuwa Bwana amekutia mafuta uwe mkuu juu ya urithi wake. Utakapoondoka kwangu leo, utakutana na wanaume wawili karibu na kaburi la Raheli katika mpaka wa Benjamini huko Selsa, nao watakuambia, punda hao uliokwenda kuwatafuta.
Haleluya, haleluya. Sikiliza, utaanza kukutana na watu wa kukwambia mema yako. Upako unabadilisha, badala ya kuwa unasikia watu wanakwambia madhaifu yako, makosa yako, umaskini wako, ufukara wako, ubaya wako, utaanza kukutana na watu wanaosema neema iliyo juu yako, mafanikio yaliyo juu yako, baraka zilizo juu yako. Upako unabadilisha watu, hata waliowahi kukutana na wewe wakakwambia wewe ungeshaolewa, lakini changamoto ya tabia zako ulivyo, lakini wataanza kwambia hakuna msichana kama. Upako unabadilisha, unatenda kazi Utaelezwa ushindi wako ulipo. Upako utasababisha ukuelekeze kwenye neema yako, kwenye ushindi wako. Upako utasababisha kuelekezwa kwako ni mahala sahihi kwa utukufu wako, kwa ushindi wako, sio kwa kunyong'onyea kwako na kukata tamaa kwako. Utaanza kusikia ndani yako wewe ni mtu wa baraka, sio wa mateso, maana upako unakuunganisha na heshima ya Mungu iliyo juu ya maisha yako. Upako unatenda kazi. Glory to God. Hallelujah. Sikiliza. Ninasikia upako unashuka na kuna mtu unaingia kwake. Hallelujah. Mimi nilipoupata ule upako, nikawa nikitembea na mtu na nikikutana na watu wananiambia wewe ni mtumishi wa Mungu mkubwa sana. Haya, nacheka nashangaa, huyu ananifananisha. Kumbe upako unaanza kunitambulisha. Upako unajitambulisha kwa badala ya mimi. Upako unaanza kuonekana badala ya sura yangu. Mimi mtu wa kijijini, nilikuwa nawashuhudia mara nyingi, nilikuwa nawafundisha hata jana watu ninaowafundisha chuo cha Biblia, nikamwambia nimeenda kuhubiri Kahama pale kanisa la National House. Nimefika nimevaa blouse. Mimi sijui, mimi mshamba wa kijijini, nimenunua blouse yangu nikapiga, nikaona inang'aa vizuri rangi, nikasimama madhabahuni. Washirika wakaondoka kanisani, wakabaki wachache. Baba mmoja alikuwa ametoka Uturuki, amekaa miaka 10 na Uturuki, amerudi kateuliwa kuwa ndio mkuu wa polisi hapo Kahama. Ameokoka yeye na mke wake ni Mturuki, na binti yao wamekuja naye ni Mturuki, wako mle. Baba na mama wakaondoka, wakawasha gari lao, wakaondoka kwenye ibada. Sio mchungaji anatuchangisha hela, afu ndio anatuletea kahubiri kwanza ka kijana kadogo kamevaa blouse, katatuambia nini? Niliposimama nilihubiri dakika 7. Baada ya dakika 7 upako ukaanza kujitambulisha wenyewe. Mimi ninaona watu wanatoka kwenye viti wanatambaa, wanakuja kunishika miguu. Sielewi maana yake. Ninaona watu, yule binti aliwaacha wazazi wakaondoka, na ndio kwa mara ya kwanza ameingia kanisani. Hajawahi kuingia kanisani hata mmoja. Ni binti wa Kiislamu. Uturuki ni nchi ya Kiislamu. Ni binti wa Kiislamu, amevaa baibui jeusi, amevaa na hijabu. Wakati ninanena upako ukamgusa, yeye akajaa Roho Mtakatifu kabla sijamhubiri Kristo. Akarushwa na nguvu ya Mungu, akaja madhabahuni. Alinena kwa lugha toka saa 11 na dakika 17, saa 11 na dakika 17 jioni mpaka kesho yake saa 12 jioni ananena kwa lugha na kutabiri. Upako hata kama nina blausi, upako unasimama unatambulisha vazi la utukufu wa Mungu. Haleluya. Yule baba kesho yake akaniletea gari, akasema, mchungaji, mtumishi hawa anatembelea hii gari wakati wowote aweko akiweko hapa, halafu nimemlipia pala takaa. Upako unakutambulisha na kuletea heshima. Sauli anaambiwa hautakuwa kama ulivyo. Oh, haleluya! Upako, andika hii ya tatu, upako unabadilisha, upako unageuza, upako unanyenyekesha. Sauli mwenye kiburi cha utajiri, Roho 1 hadi 3 hadi 13. Kwa mara ya kwanza. Kwa mara ya pili Samueli wa pili 2:4 hadi 7. Kwa mara ya pili Samueli wa pili 2:4 hadi 7. Kwa mara ya tatu Samueli wa pili sura ya 5 mstari wa kwanza hadi wa 5. Na Nyakati, Mambo ya Nyakati wa kwanza 11:1 hadi 3. Kuna mtu aliwahi kuomba hivi, mimi naomba upako wa pili. Hello. Alikuwa ni Elisha. Akasema mimi nataka nipakwe mara mbili ya wewe. Anamwomba mtu anayempaka mafuta. Ambia mimi nipe upako mara mbili ya wewe. Haleluya. Akamwambia umeniomba jambo gumu kwa sababu upako unatoka kwa Mungu. Ila kama utakuwa mwadilifu na mvumilivu kufuatana na mimi vizuri katika kila hatua ya utumishi, upako mara mbili unapata. Haleluya. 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 Kuna mtu mwingine Yesu naye alipaka upako mara mbili, alikuwa kipofu. Biblia inasema alipomgusa anamwambia unaona? Anasema naona watu kama miti, si tofautishi kati ya miti na watu, naona wanafanana. Kampaka tena, unaonaje? Hapa naona waziwazi. Hebu tusome kidogo hii maandiko nikufafanulie mambo machache hapa. Samueli wa kwanza 16:1 hadi 13.
Samueli wa kwanza 16 mstari wa kwanza, Biblia inasema,
Mwingine afungue Samueli wa pili 4:7. Salama usome na wewe.
Bwana akamwambia Samueli, hata lini utamlilia Sauli, ikiwa mimi nimemkataa asiwamiliki Israeli? Ijaze pembe yako mafuta uende, nami nitakupeleka kwa Yese Mbethlehemi, maana nimejipatia mfalme katika wanawe. Samueli akasema, nawezaje kwenda? Sauli akipata habari ataniua. Basi Bwana akasema, chukua ndama pamoja nawe, ukaseme, nimekuja ili kumtolea Bwana dhabihu.
Ishia tu hapo. Ngoja nifafanue kwanza hili. Mungu huwa anaweza akaondoa upako. Mungu anaweza akaondoa. Na hilo ni tahadhari sana. Sasa leo siwezi kulifundisha hilo. Huwa naliita kanuni za kutunza upako. Sasa leo siwezi kulifundisha kanuni za kutunza upako. Sauli alipakwa mafuta yakatenda kazi. Alipoharibu upako ukaondoka. Sasa Mungu anamwambia upako upeleke kwa mtu mwingine. Anasema nikienda Daudi na ataniua. Akamwambia sikiliza, wewe nenda kafanya ibada. Ukifika ufanya ibada katika watoto wa Yese, ijaze pembe yako mafuta. Ile pembe walikuwa wakiijaza mafuta, halafu wanaikandika nta za utomvu wa miti. Miti fulani inatoa utomvi, wakiikandika kule unakauka, hata ukipiga vipi ni ngumu kuvunja. Na hiyo aliwaelekeza hiyo miti Mungu kwa namna yake. Sasa akaenda Yese akaleta watu wake, wakifanya ibada, wanachinja sadaka, wakinyanyua pembe hivi, ilikuwa lazima ile pembe huu utomvu uyeyuke wenyewe, halafu mafuta yatoke, mafuta yayuke. Mungu anasema nini baba? Anamwambia wewe unayetaka kumpaka mafuta sio mtu niliyemchagua. Akajaribu watoto wote, mwisho akauliza hakuna mtoto mwingine? Baba yake mwenyewe anasema wameisha. Akasema wameisha. Inawezekana na wewe ulishasahaulika. Yaani baba yake anasema wameisha, ila anasema hii. Ukisema ila maana yake ni kuna kamoja kasiko stahili kenye kanachungaga kondoo. Sasa kale utakapaka mafuta kananuka Ya mifugo kana mekwaruzwa kwaruza, kana makovu ya vichaka na miba, kachafu, hata kuoga kakai ndani, kakupaka mafuta hata. Samueli akasema hatutakula, hatutakaa mpaka na huyo aje. Akaja, alipokuja nta ikayayuka. Haleluya! Nta ikayeyuka, nta ikayeyuka. Oh, akasema njoo hapa, akamimina mafuta. Mambo machache nieleze. Baada ya kumimina mafuta, Daudi haya ya kwanza ndiyo akapata ujasiri, nguvu ya kwenda kumpiga Goliati. Kumbe kilichopigana na Goliati ni upako uliokuwa juu ya Daudi. Haleluya, haleluya, haleluya! Upako unaokuja kwako, magoliati wanaoogopeka katika maisha yako, upako utawaangusha mbele yako. Oh, glory. Nasikia kuna kitu kinaitwa kwa Kiebrania halgam. Yaani kuna neno linalotoka saa hiyo hiyo linatokea. Ninasikia linatoka ndani yangu. Linaitwa halgam kwa Kiebrania. Neno la Mungu lina majina 7 kwa Kiebrania. Neno la kwanza linaitwa halgam, neno linalotoka na kuumba na kusababisha saa hiyo hiyo. Nalisikia ndani yangu, upako utakuja juu yako na kuangusha vitu vikubwa vya kuogopesha ambavyo hata watu wa nje ya nchi wanaviogopa, watu wakubwa wenye uwezo wanaviogopa, wanatetemeka. Lakini upako, Daudi akaangusha jitu linaloogopeka na mataifa mengi limeyaogopesha. Lakini upako unaleta ujasiri mbele ya adui zako. Mungu akupake mafuta, Roho Mtakatifu akupake mafuta, abadilishe hofu iwe ujasiri ndani ya maisha yako. Haleluya! Ninahisi kuna mtu ataelewa hiki, utaanza kusikia hali ya kupona ule ugonjwa ambao umekuogopesha. Utaanza kujisikia kwa ule upako, unajisikia linatoka katika hali hii. Kashikorebasha. Ninasema neno la Mungu linasema upako ulipokuja kwa Daudi, Daudi akawa namuona Goliati ni kadogo, mkubwa peke yake ni Mungu. Haleluya! Silaha za Goliati ni dhaifu, silaha za Bwana zina nguvu. Jina la Bwana linaweza. Kumbe ni upako unatafsiri mambo ya ulimwengu kwa njia ya upako. Anaona, anamwambia wewe unanijia na mikuki na mifumo, mimi nasimama mbele yako na jina la Bwana Mungu aliyezifanya mbingu na nchi. Upako unamtafsiria vitu tofauti na wengine. Wewe Mungu amekutenga akupake mafuta ili utafsiri tofauti na unavyotafsiri watu wote. Angekuwa katika ubinadamu asingeweza kumwendea Goliati, lakini katika upako Goliati anaonekana mdogo kuliko Daudi. Haleluya, haleluya. Hebu piga kelele, mwambie Goliati yako, sijui ni nani Goliati wako. Kama ugonjwa ni Goliati yako, mwambie ewe ugonjwa, nakujia kwa jina la Bwana Mungu wa majeshi. Kama umasikini ndio Goliati wako, mwambie ewe umasikini, osha na upako ukupeleke mbele yake kama ulivyompeleka Daudi, ukupeleke mbele yake. Sikiliza, Mungu akusaidie, Mungu akusaidie. Nimalize kwa kusema haya. Kwa nini Musa aliomba upako na Mungu akasema, ule sura ya 33 mstari wa 2 kwenye Kutoka. Sababu iko hapa. Naomba tusome huo mstari wa 2 sura ya 33 katika Kutoka. Naomba mtu mmoja nisomee.
Kutoka 33 mstari wa 2 Biblia inasema, Nami nitamtuma malaika aende mbele yako, nami nitawafukuza Mkanaani na Mwamori na Mhiti na Mperizi na Mhivi na Myebusi.
Endelea mstari unaofuata.
Mstari wa 3, waifikirie nchi imiminikayo maziwa na asali, kwa maana mimi sitakwenda kati yenu,
Upako nimeondoa kati yenu, atakwenda malaika kati yenu.
kwa sababu ninyi ni watu wenye shingo ngumu.
Sikilizeni, upako unahitaji unyenyekevu. Sikiliza, sikiliza. Upako haukubaliani na mtu asiyemsikiliza Mungu, asiyemtii Mungu, asiyefuata ya Mungu. Upako unakwenda na mtu anayemsikia Mungu na kutii. Utakwenda na wewe. Musa akatubu kwa ajili ya Waisraeli. Hebu ngojeni niwaambie tu kweli ili muelewe kwamba upako ni kitu cha ajabu. Ngoja nizime mic. Hapa tumekuwa tunatangaza waziwazi kwamba alafu wanakuja kwa furaha kabisa, nitafutieni baba nyingi hela kwa sababu upako umesema. Na mimi nitafutieni hela. Wapendwa, naomba mambo mawili yakutanike. Jizuie kumtenda mtu dhambi ili upako usishuke. Kataa, kataa, koma kutenda dhambi ili upako usogee. Jambo la pili, uwe msikivu kwa neno la Mungu. Nasema mwaka huu Mungu atayafanya mambo yote kuwa rahisi kwako kwa nguvu ya upako. Mungu yale ambayo unayoona mazito ni milima, upako utayashusha chini. Vitu vya kutisha, vya kuogopesha. Wapendwa, ninapotembea hivi ninaona. Ilikuwa ni asubuhi wakati tunaomba maombi asubuhi, yaani tumefumba macho hivi, nikaona kuna chombo fulani kinatoa moto kama wa umeme, lakini ule moto ukitoka unaenda kugeuka unakuwa rangi nyingi, halafu unawazunguka watu, unawapamba, wanageuka wanafanana na ule moto, wanakuwa wazuri, wanametameta, sababisha mambo ambayo wewe hukuyawaza. Kuna vitu hukupanga kuvifanya, utasababisha. Hebu simama pale ulipo. Waje hapa mbele. Hao ndio Mungu amewachagua watu wawili ambao Mungu anataka kuonyesha mfano wa mafuta. Sikuwataja, ila ni wao wenyewe. Mimi nilisema atakayekimbia wa kwanza na wa pili, na wewe uliyefika, Mungu na kutendea. Hebu mwambie Roho Mtakatifu maneno haya. Funika macho yako. Usipambane mwenyewe, upako ukafanye kazi. Haleluya. Haleluya. Kama kuna mtu ambaye njia zake si sahihi, mwambie Mungu, Mungu nisamehe leo nabadilika. Pale pale ulipo mwambie Mungu. Kama unakuja usimzuie mtu anayekuja, mwache tu aje mbele za Bwana. Mwambie Mungu, Mungu wangu, leo nabadilika, nipake mafuta, nipake upako. Kila mtu mwambie Mungu, nataka kila mtu fumba macho, muombe Mungu. Mwambie Mungu. Bado ninasema na watu, kuna watu. Mwambie Mungu nisamehe, nisamehe. Upako hauzuiliki. Upako unageuza mkubwa anakuwa mdogo.
Mdogo anakuwa mkubwa. Goliathi amekuwa kidogo mbele ya Daudi mwenye miaka 12. Hata kama amezaliwa na marefu, ni majitu marefu kuliko wote duniani, majitu manene kuliko wote duniani, lakini upako umemfanya mdogo, mwembamba, mfupi. Upako unabadilisha katika jina la Yesu Kristo. Roho Mtakatifu akupake upako, akupake mafuta katika jina la Yesu Kristo aliye hai. Eni shikorela basi. Kila mtu paza sauti, omba mwenyewe, omba mwenyewe, paza sauti yako. Mwambie Mungu, nipake mafuta. Mwaka huu nitembee kwa upako. Mwaka huu niseme kwa upako. Mwaka huu nitekeleze mipango kwa upako. Mwaka huu nifanye biashara kwa upako. Mwaka huu nisome kwa upako. Mwaka huu nifanye huduma kwa upako. Mwaka huu nifanye kazi ofisini kwa upako. Mbele ya watu wangu, mbele ya wote wa maofisini, upako unitambulishe mbele ya katika jina la Yesu Kristo aliye hai. Baba, Roho